Of course kuna kampuni ambazo hazijafanya vizuri ikiwemo in terms of bei ya hisa. NMB bei yake ya hisa imeshuka kwa asilimia 1.8. Hii basically is because of the fact kwamba iko overvalued kidogo. Bei yake ni around kama hiyo 5,350, lakini kwenye models zetu inaonyesha bei yake iko around 4,400. Kwa hiyo it's on the high end. Kwa hiyo for us na kwa investor yoyote it makes sense kwa bei ku cool down. It's not that the company is performing bad. No, it's just that kwamba investors are offloading, wanauza and they are willing to get out at a cheaper price. Vile vile tunaona kampuni nyingine ambayo imefanya sio vizuri sana ni Afriprise ambayo bei yake hisa imeshuka kwa asilimia 2.3. Afriprise ni kampuni ambayo mwaka juzi waliweza 2023 ni mwaka juzi saizi, Mungu wangu. 2023 walifanya rights issue. Mwaka jana wakabadilisha jina ikaleta a lot of excitement sokoni, lakini tunaona imeshindwa kugain momentum na kubreak resistance around shilingi 225. Every time ikifika pale imekuwa ikibounce back, so imekuwa ikitrade katika range hiyo for the past 6 months, 210 mpaka 225. So I don't know when we will see major moves, maybe on the upside or on the downside, we don't know yet. Lakini so far that is the current situation ya Afriprise. Kampuni nyingine ambayo imefanya sio vizuri sana ni Swissport ambayo bei yake hisa imepungua kwa asilimia 9 kutoka shilingi 1,100 mpaka shilingi 1,000 kamili. So Swissport is more or less a very good company ambayo ina operate in a very stagnant industry. Unakuta ni industry ambayo haikui kwa kasi. More or less Swissport mteja wake ni Air Tanzania, where one could simply say it's prone to a political shock. Yaani mtu akiamua huko popote kule kwenye mamlaka akasema, "You know what, Air Tanzania ifanye ground handling zake," inakuwa a very huge disaster to Swissport, eh?